Katika watu ambao kwenye Biblia walikuwa na viburi, Goliati alikuwa anaongoza nafikiri. Kwa kiburi cha Goliati hakuna mtu ambaye mimi nimemwona amefanya kiburi kama yeye. Mtu ambaye anaweza kutukana watu wengine bila kujali hisia zao, anaweza kutukana Mungu wa watu wengine bila kujali hisia zao. Lakini hayo yalitokana na nini? Kwa sababu alikuwa anajiona ni mwenye haki, kwa sababu alikuwa anaona yeye ndio mtu pekee anayestahili, yeye ndio wa maana sana leo, yani yeye ndio yeye. Na watu wengi leo hii ndio tuko hivyo. Lakini pia tunamwona mtu kama Mikali anafikia hatua kumwambia Daudi, kwa nini ulikuwa unacheza mbele ya sanduku la agano? Ulionekana kama baradhuli na si mfalme. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ya kiburi. Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha. Ukisoma kwenye Mithali 29 mstari wa 23. Na kwa bahati mbaya zaidi kiburi cha Mikali kilimshusha vibaya sana, kwa sababu Mikali pamoja na kuwa alikuwa ni mke wa kwanza wa Daudi, lakini hakuzaa mtoto yote na Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ya kiburi. Kwa sababu anaona yeye anastahili, yeye ni mwenye haki. Kwa mabinti wengi sana leo hii tumeshindwa kutambua kwamba thamani yetu iko wapi na kiburi kiko wapi. Watu wanaunganisha kiburi na thamani. Vijana wengi leo wanaunganisha kiburi na thamani. Nataka kukwambia hivi, kiburi chako kitakushusha. Biblia inasema usiwe mwenye haki kupita kiasi. Ukisoma kwenye Mhubiri 7 mstari wa 16. Ukiwa mwenye haki kupita kiasi utakuwa ni mtu ambaye una kiburi. Hauwezi kukosolewa, hauwezi kufundisha, hauwezi kuambiwa. Watu wakikwambia tu kidogo unaanza, mimi unanijua wewe, sio nini na nini, utafikiri hujaokoka. You need to change kabisa kabisa. Au ikitokea opportunity labda za ajira au sehemu kwenda kujitolea kufanya kazi, unasema hivi kweli na degree yangu hii. Hicho ni kiburi. Nataka kukwambia hicho ni kiburi. Kuna watu ambao mnamwomba Mungu miaka yote kwamba Mungu ninaomba unisaidie nipate ajira, na kuomba Mungu nisaidie nipate mtoto, na kuomba Mungu nisaidie nipate nyumba. Lakini Mungu unakuta anakupa nyumba, unatafuta nyumba pengine uende hata ukapange. Unasema hivi hii ndio nyumba kweli? Hela huna, lakini hii ndio nyumba, nyumba gani? Mbona? Hata kama unakuta wewe mtu umeolewa kwenye ndoa, mwanaume ametafuta nyumba, mnakaa hivi kweli katika maisha yako tunaona mimi nastahili kukaa hapa? Yaani hicho chote ni kiburi kwamba wewe ni nani? Hebu tuambie wewe ni nani? Unajua kuna ile kwamba unajua thamani yako, alafu kuna ile una kiburi. Unaelewa? Yaani kuna kujua thamani na kuwa na kiburi ni vitu viwili tofauti kabisa. Ukijua thamani yako kuna vitu ambavyo huwezi kuruhusu kwenye maisha yako. Lakini ukiwa na kiburi hata vile vitu ambavyo Mungu ameviruhusu huwezi kuvifanya. Kwa nini? Kwa sababu una kiburi. Hebu mchukulie mfano kama mtu kama Yusufu. Yusufu alizaliwa kwenye familia ambayo ni ya kitajiri. Si tu utajiri wa mali, lakini utajiri wa rohoni. Babake alikuwa ni mtu wa Mungu anayemjua Mungu, unaelewa? Ni mtu ambaye babake ni mtu ambaye alikuwa ameahidiwa vitu vingi na Mungu. Lakini mtoto wa tajiri leo anaenda kuwa houseboy kwenye nyumba ya mtu mwingine. Lakini anafika kule bado anakuwa na utii mpaka anafikia tu anasema, kusoma kwenye Mwanzo 39 mstari wa 9, nimfanyeje bwana wangu ubaya huu? I can't do this. Hasemi kwamba jamani nyinyi wa Ishmaeli ambao mmeninunua mnanipeleka Misri, mnamjua babangu mimi, mnamjua. Hasemi. Na amefika kule hasemi chochote. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa kwamba Mungu anaweza akakushusha chini akakupandisha juu. Usitake kitu kuwa juu kila masaa. Kuna muda Mungu anaweza akakushusha chini kabisa, chini. Mimi ni testimony ninayoishi. Nakwambia. Nasemaga hivi kila siku. Mungu kuna muda anaweza akakushusha chini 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 sana. Nimerudia neno chini sana, ili akupandishe juu. Lakini wengi wetu tuna viburi, tunataka tuwe juu tu kila siku na sio kushuka chini. Tunataka Mungu aobei mambo yetu na sio mambo yake anayotaka tufanye. Inawezekana kweli kabisa unaijua thamani yako, lakini kujua thamani yako haimaanishi kwamba uwe na kiburi. Acha kiburi. Kiburi cha Mikali ndicho kilichosababisha Mikali akafa kifo kibaya. Kiburi cha Sauli ndicho kilichosababisha Sauli akafa kifo kibaya. Kiburi cha Goliath ndicho kilichosababisha Goliath akafa kifo kibaya. Kwa kuna watu wengine ambao hata biashara zenu leo hii zimekufa kwa sababu ya viburi. Yaani mtu una kiburi, kama ni wateja wamekuja unaongea maneno mabaya, kashfa mbaya, zaka hautoi, yani kumwomba Mungu haumuombi tena, yani kiburi juu ya kiburi. Mimi zamani nilijua kiburi kwa Mungu labda ni ile kwamba umemtukana mtu umefanya, lakini kiburi kwa Mungu hata tu kutokuomba huwa tunafanya kiburi. Yaani mimi na wewe, muda ambao tumemwambia Mungu kwamba Mungu ndio muda ambao tunatakiwa tuombe, hatuombi, hicho ni kiburi.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba walipo wawili watatu kwa jina langu nipo katikati yao. Kwa hiyo Mungu anachosema kwamba yeye ni Mungu wa maagano. Umeagana na Roho Mtakatifu kwamba saa 6 saa 9 nitakuwa naomba. Lakini saa 6 inapita kama vile huoni kwa sababu hauko kwenye mfungo. Hicho ni kiburi. Yaani hicho ni kiburi kabisa. Saa 9 inapita huoni, hicho ni kiburi. Ila kwenye mambo mengine uko very punctual. Ladies, hii video sio ya kwenu tu, hata mimi ya kwangu mimi, I don't know. Lakini ninaona kabisa kwamba ninavyoongea na nyinyi Roho Mtakatifu anasema na mimi pia kwamba na wewe pia. Kwa hiyo ni hivyo kwamba tuache viburi jamani. Yaani kuna mambo ambayo tunayafanya kwenye haya maisha, kuna mambo ambayo tunayatenda kwenye haya maisha ambayo tunafikiri ni mambo ya kawaida, lakini ni viburi. Yaani ni viburi ambavyo havipendezi mbele za Mungu. Umemwomba Mungu ajira kwa muda mrefu, Bwana Yesu nakuomba unipe kazi. Mungu anakupa kazi. Hiyo kazi inawezekana ikawa ni ndogo, inawezekana hata isiwe inaeleweka. Lakini unamwomba Mungu, Mungu anakuambia hii ni kazi yako. Unaweza kumwambia Mungu, yaani nianze kufanya kazi kama hii siwezi Mungu. Haki ya Mungu nakwambia siwezi Mungu, kweli kwa haki yako. Watu watanishangaa wakina nani? Biblia inasema kwamba kuwaogopa wanadamu ni tanzi kwenye moyo wako. Do you know that? Yaani ile kwamba tu watasemaje wakina nani? Ukisoma kwenye Mithali 29 mstari wa 25, inasema kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kama unaogopa kufanya kitu kwa sababu unaogopa wanadamu, wewe una kiburi, kwa sababu heshima yako yote imekaa kwenye pengine degree yako, imekaa pengine kwenye muonekano wako, pengine kwenye mahusiano yako. Kwa hiyo ndio maana unaogopa wanadamu kwamba wakiniona niko hivyo watasema nini? Yaani kuna kitu ambacho nasemaga kila siku, wanadamu kila siku wanasema. Hata unavyoona mimi hapa na rekodi hizi video, kuna mtu mwingine ambaye kila siku anasema kwamba jamani, yani ndio imekuwa consistency. Jamani, unaona? Lakini inabidi uendelee mbele kwa sababu kama ukisema kwamba utakuwa unaogopa watu, sio unaogopa nini, hicho na chenyewe pia ni kiburi, kwa sababu Biblia inasema ni heri kumtumainia Bwana kuliko kuwatumainia watu. Kwa hiyo kama unawatumainia watu, means kwamba unaonyesha kiburi kwa Mungu na umeamua kufuata yale ambayo watu wanafanya. Zaburi ya 118 mstari wa 7, huo mstari niliosema heri kumtumainia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Ni heri kumtumainia Bwana kuliko kuwaogopa au watu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa kama kuna mtu ambaye unasumbuliwa na hilo jambo la kujihesabia haki, kujiona unastahili, Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake tu, angalie na wenzake. Ukisoma kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4. Kwa hiyo usiangalie ya kwako tu, angalia na wenzio. Jiulize, ningekuwa mimi ingekuwaje? Ningekuwa mimi ndio nafanyia hivyo. Usiweke tu kiburi kwamba mimi ndio mimi, mimi nina thamani, sijui mimi nini. No, you don't have to do that. Nilikuwa nasoma leo Biblia nikafurahi, nikasema Mungu nakushukuru kwa kuwa umefunua vitu vingi, unatumisha vitu vingi. Lakini pia nikajifunza kitu kingine kutoka kwa Rehoboam, mtoto wa Suleiman. Alikuwa na kiburi, lakini kiburi chake hakikumfikisha sehemu yoyote ile, kwa sababu wanamwambia kwamba wewe babako alitutisha kongwa, basi wewe ututue ili kongwa. Anamwambia kama babangu aliwatisha kongwa, mimi nawatisha nge, nitawauma kwa nge. Hicho ni kiburi. Huwezi kuambia wazee wako kama hivyo. Halafu sasa kama unawaambia hivyo wazee wako wanakuambia mambo ya msingi, unawajibu hivyo, hicho ni kiburi, na inamaanisha kwamba unamjibu Mungu hivyo kwamba Mungu, siwezi kwenda katika njia zako. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye una kiburi, sijasema kategori zote, lakini kama unaona una kiburi, muombe Mungu akuondolee roho ya kiburi, roho ya kuona unastahili, roho ya kuona wewe ndio wewe, wewe ndio unajua, wewe ndio unastahili, wewe ndio mwenye adabu, wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu. Hicho ni kiburi. You need to let that thing go. Bye. See you next time. Naitwa Tabitha, nawapenda sana.